Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Swali la Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini. Mheshimiwa Profesa, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Basi naiomba serikali inipatie majibu ya swali langu namba 22.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote inatambua changamoto ya ukosefu wa huduma za mawasiliano katika kata ya Uru Shimbwe yenye vijiji vya Shimbwe chini na Shimbwe juu. Tathmini katika kata hii ilifanyika mwezi Machi mwaka 2021 na kubainika kuwa vijiji hivi vina changamoto ya upatikani wa huduma ya mawasiliano. Hivyo vijiji hivi vya kata vya Uru Shimbwe vitaingizwa katika zabuni zijazo za kupata mtoa huduma na kupata mtoa huduma wa kufikisha huduma ya mawasiliano. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Na swali la nyongeza.
Umeridhika Mheshimiwa Profesa, nashukuru. Nimekuona Mheshimiwa Catherine Magige. Umesimama? Okay. Mimi naona kama umeniambia umeridhika, asante. Basi tunarudi kwa muuliza swali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Naishukuru serikali kwa majibu mazuri na swali la nyongeza ambalo lina vipengele viwili. Katika kata ya Uru Shimbwe kuna shida kubwa sana ya huduma ya mawasiliano ya redio, hasa kwa redio yetu ya Tanzania na televisheni yetu ya taifa. Na pili, pia kuna shida ya huduma ya internet na imesababisha kata ya Uru Shimbwe ishindwe kutuma taarifa kupitia kwenye zahanati yetu kwenye shirika la bima la afya. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaboreshwa kwenye eneo la Uru Shimbwe?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Andrew Kundo.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Nikwambie tu Mheshimiwa Naibu Waziri, Uru huko Uru Shimbwe, yani ni kule juu kwenye makorongo yale ambako kwa kweli wanahitaji mawasiliano. Karibu majibu Mheshimiwa Naibu.
asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Patrick Alois mbunge wa Moshi Vijijini kwa sababu masuala haya tumekuwa tukiwasiliana na geographical topography ya eneo husika, tayari ameshanieleza jinsi ilivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma za mawasiliano vijijini zikiambatana na usikivu wa redio katika maeneo husika, tayari Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeshaanza kufanya tathmini katika maeneo husika. Lakini vile vile katika eneo ambalo ameongelea kuhusu upatikanaji wa data. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imeshatoa maelekezo kwa watoa huduma wote, sehemu yoyote ambapo tutapeleka mradi wowote ule, lazima mradi huo ukajengwe wa kutoa huduma ya kuanzia 3G. Manake kwamba ni lazima sasa Tanzania tutakuwa na miradi au minara ambayo itakuwa inatoa huduma ya internet, kwa sababu hapo kabla tulikuwa tunaangalia tu angalau kila Mtanzania aweze kupata mawasiliano. Kwa sasa tunalazimika kwa sababu ya mahitaji ya kuelekea kwenye digital transformation, maanake kwamba mahitaji ya internet ni makubwa zaidi ikiambatana na eneo la Mheshimiwa Patrick Moshi Vijijini. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante.